Sisi Nachingwea tunategemea sana kilimo. Kuna ukanda, tuna haya matatizo ya tembo. Mapato yetu yanategemea mazao. Sasa hatuwezi kupata mapato mengi kama wananchi wetu watashindwa kulima, watashindwa kuuza. Serikali ilileta ndege nyuki na mimi nilizindua pale wapi na barabara, lakini bahati mbaya ile drone limepata shida. Naomba waheshimiwa madiwani mfikirie. Na bahati nzuri mwaka huu tumepata fedha nyingi za ile 3% zimeongezeka za ufuta na mbaazi. Mfikirie kama halmashauri tununue ndege nyuki yetu wenyewe. Milioni 60 tutashindwa kweli jamani? Hatuna fedha hizo. Hivi leo milioni 60 ya kununua ndege nyuki ili kusaidia wakulima wetu kuondokana na wanyama wakali na waharibifu. Akitokea mtu akisema hiyo ni anasa, siwaelewi. Mbona tulienda kujifunza kule, tuliambia milioni ngapi tulizitumia? Mbona mjasema hii habari mbaya? Si wote mmepiga makofi? Sasa na hili tufanye, tuwe wa kwanza tununue ndege yetu nyuki ili iweze kuwasaidia wakulima wetu kuondokana na hii adha za mifugo au wanyama wakali na waharibifu. Mwisho, tarehe 27 Novemba ni siku ya uchaguzi. Niwahakikishie serikali itatoa ulinzi wa kutosha kipindi chote cha kampeni kabla ya siku ya uchaguzi na siku yenyewe ya uchaguzi. Hatutamvumilia mtu yoyote, chama chochote kikajaribu kuhatarisha amani na utulivu wa Nachingwea kwa kisingizio tu demokrasia ya kampeni. Kwa hiyo nendeni mkaambie wagombea wetu, wanachama wenu kwamba kipindi cha uchaguzi tunataka tuone siasa za kistaarabu, kampeni za kistaarabu. Yeyote yule ambaye atakiuka kanuni za uchaguzi, sisi tutamnyofoa.
Nachingwea watu wake wengi wajishughulisha na kilimo, hasa hasa cha biashara mikorosho, kilimo cha biashara korosho pamoja na ufuta. Lakini kuna changamoto hiyo kubwa sana ya wanyama waharibifu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ulikuwa nayo haya hata kabla kuongea kwenye baraza kama hivi, kwenye vikao kama hivi, lakini tulikuwa huko nje kwenye makorido utakuja kwa kusalimia, ulikuwa unanihusia sana kwenye jambo hili. Na mimi nilizingatia, lakini pia nikamshibisha mkurugenzi wangu na yeye kupitia wataalamu wake wakatuletea sisi maombi kama finance tupitie, lakini mwisho wa siku tulizie. Naomba nikutaarifu kwenye finance iliyopita ya mwezi huu sisi tumelizia milioni 60 iweze kununua ndege nyuki. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hayo maono yako ambayo ulikuwa nayo sisi tumeona, tunakuunga mkono wewe, kwa sababu hata kama jambo hili lilikuwa huenda lifanywe na serikali kuu, lakini na sisi kwa sababu kama ulivyotolea mifano hapa, kuna kitu tunapata kupitia shughuli hizi za mazao ya biashara, tunapata kingi, basi hakuna haja kuwasaidia wale wananchi ambao wanapoteza sana mazao yao baada ya kulima yanaharibiwa na hao wanyama tembo.